Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakupa wasaa wa kukutana na watu ambao wana simulizi tofauti katika maisha yao. Sana ni vile vitu ambavyo wamewahi kuvipitia ambavyo sio vya kawaida kidogo, kwa sababu kuna utofauti kidogo pengine na vitu ambavyo hata wewe umekuwa ukivipitia. Kwa hiyo tuko nao, tunazungumza nao watu tofauti wakitupa vile vitu ambavyo wametuelezea. Lengo letu ni kujifunza, lakini na kuifahamu zaidi dunia namna ilivyo. Kwa hiyo leo niko na mtu hapa ambaye yeye changamoto yake au mkasa ambao aliupitia ni kuwa alitaka kurithishwa katika masuala ya kishirikina. Sasa haikuishia tu kwenye kutaka kurithishwa, kuna vitu vilitokea ambavyo vilikuwa sio vya kawaida, vilikuwa ni vigumu, make mpaka ilifika hatua akawa kama amechukuliwa hivi, akaenda hiyo sehemu kwa atatuelezea kila kitu mpaka hiyo sehemu ilikuwaje pia. Kwa hiyo tuko naye hapa na tutazungumza naye mambo mengi sana. Habari yako?
Safi, hali vipi?
Safi, kwema.
Kwema kwema.
Sasa mwanzo kabisa ilianzaje?
Mwanzo kabisa ilikuwepo kwamba kuna bibi yangu, yaani alikuwepo ni mshirikina. Kwa lugha nyepesi na au kwa lugha nyepesi wanasema ni mchawi. Yule bibi tuliishi naye pale nyumbani. Baadaye akaja akanielekeza kitu fulani, akaniambia, bwana mjukuu wangu, wewe ndo mjukuu wa kwanza uliokuwepo hapa na hakuna mjukuu tena mwingine. Na hususani babako, kama babako alishafariki na wewe ndo unayenilea hapa nyumbani. Nikamwambia sawa bibi, mimi nakusikiliza, wewe ndo kama mzazi uliobaki. Kila unachokisema mimi nitakusikiliza. Akasema sawa, ila nakudokeza tu kwa hilo, ila ngoja nijipange, ndani ya siku 2 nitakwambia kitu gani ninachokitaka ukifanye wewe. Nikamwambia sawa, mimi nipo tayari kukusikiliza. Cheki, kakaa siku ya kwanza ya pili, kweli pale nyumbani nilikuwa na watoto wawili, tuseme watatu, na mke wangu. Kabisa siku mke wangu akaenda shambani kufanya kazi zake. Yeye akaja akaniita, bwana njoo tuongee. Nikaenda kweli kwenye ile nyumba yake anayeishi. Kwa pale akaanza kunisimulia, bwana hapa mimi ndo hivyo, uzee umeshanifika, kwamba kuna vitu ambavyo nataka kukabidhi, na kisha kukabidhi vitu ndo utakuwa mkubwa mkubwa kweli kweli. Ikabidi nishangae ni vitu gani ambavyo vinavyotaka kunikabidhi afu nikawa mkubwa. Mimi mwenyewe tayari mkubwa na watoto na nalisha kila kitu, najitegemea. Sasa ukubwa gani? Akasema mjukuu wangu wewe ni bado mdogo sana na uwezo ukaheshimika kwa hivyo ulivyokuwepo. Nikamwambia da, sasa bibi bado unaniweka kwenye njia panda. Ni bora uniambie uwazi uliokuwepo. Ndipo akaniambia, akasema mwanangu natakiwa mjukuu, tuseme anasema mwanangu natakiwa uwe mkubwa. Hivi sasa kuna kitu ambayo ninachotaka kukukabidhi. Kitu hiko kitu gani? Akasema kwamba umekiona hiki kibuyu, yani nipo ndani ya chumba chake. Umekiona kile kibuyu? Nikamwambia kile kibuyu nimekiona. Haya, umeona ile pembe? Ile pembe nimeliona. Sasa mwanangu, nikikupa vile vitu kwamba tayari utakuwa unaheshimika kwenye kijiji hichi chote. Utaheshimika. Nikamwambia bibi, itawezekanaje unipe hivi vifaa na mimi nitaviendesha vipi? Sijui unavyoviendesha na sijui unavyovifanyia. Umecheka. Akasema mwanangu utaona. Nikamwambia bibi, sikiliza, naomba nijifikirie. Ndani ya siku 2 au 3 nitakupa jibu. Ikabidi nikae siku 2 3, ikawa na wazo sana kichwani. Mawazo mengi. Bibi anataka kunipa vile vifaa, sivijui. Kweli mimi mwenyewe moyoni nilikuwa nimekaa navyo, mke wangu sikumwambia, hata familia yangu sikuiambia. Ikabidi ndani ya hizo siku 3 zikafika, akaniita tena. Ikabidi niende. Mwanangu, umefikiria vipi hadi saa hizi? Nipe jibu, nikukabidhi hivi vitu na mimi nataka nifanyeje? Niondoke.
Akakuuliza.
Nataka niondoke.
Kuondoka anakomaanisha ni kwenda wapi?
Yani yeye anataka, tuseme anataka kufa. Kwa hiyo vile vifaa anatakiwa amkabidhi mtu.
Kwani akiwa anataka kufa mtu anajijua?
Hao wakubwa wenyewe wachawi wanajijua. Wanajua leo naweza nikafa au wiki fulani naweza nikafa, kwa sababu kwa mambo yao wanayofanya lazima wajue. Acheki, nikamwambia bibi, kwani wewe unasema unataka kufa, Kwani ukifa na hivyo vitu tukivitoa kwenda kuvichoma moto inakuwaje? Akasema yani nikichoma hivi moto kwamba yani hapa kwenye hii familia hii haitaheshimika tena.
Mm. Mm. Mm.
Sababu unajua, anasema sasa, unajua mwanangu, nikwambie kitu sasa, nataka nikufafanulie kila kitu.
Mm.
Unajua mwanangu, sisi hapa tunaheshimika kama kuheshimika kwa ajili ya hivi vitu.
Mm. Mm.
Hakuna mtu yoyote anayonitania katika hii familia.
Mm.
Na hakuna mtu nje anayekuja kuichezea hii familia zaidi ya kuruhusu mimi mwenyewe.
Mm. Mhm.
Umecheki? Nikamwambia sawa bibi, lakini kwa nini tu tusichukue tu hivi vitu tukachoma moto?
Mm.
Basi kama wewe unasema unataka kufa, sawa, wewe ni bibi umeshazeeka, tuchome tu moto tuendelee, Mungu atuendelee kutuweka.
Mm. Mm.
Akasema hapana, vile vitu lazima nikukabidhi, na usipotaka familia yako na wewe mwenyewe mnaweza mkateketea.
Akasema hivyo.
Nikasema du, hapo ndio kichwa kikaanza kuniuma.
Aha.
Nikamwambiaje bibi, basi kama unasema hivyo, basi mimi acha kwanza niendelee kufikiria, maana bado umeniweka kwenye wakati mgumu, sielewi kitu chochote, naomba niendelee kufikiria.
Mm. Mhm.
Ikabidi nitoke, nikakaa siku ya kwanza ya pili, lakini kwamba kitu kinaniambia basi hata mke wako mwelekeze.
Mm.
Mimi ikabidi nimuite mke wangu, nikamwelekeza pale, akasema da, hii anataka kukabidhi uchawi.
Mm. Mm.
Sasa na uchawi huu ukisha kukabidhi ni lazima utoe kafara.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kafara, utatoa kafara, kafara gani nitakayetoa?
Mm.
Yaani wewe hujui? Mke wangu ananiambia hujui, lazima utatoa mtoto wako wa kwanza ili upate ukubwa kama ukubwa.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, hii swala litawezekanika.
Mhm.
Ile nitapigana nalo hadi nikatae.
Mhm.
Kwa hiyo siku hiyo imefika, akaniita, mwanangu njoo, mimi nikaenda. Nilivyoenda pale nikamwambia bibi, mimi bwana nimelala, nimefikiria, kaona hivi vitu hivi.
Mm.
Kama mtu mwingine yupo, hebu mkabidhi, lakini kwa mimi sitaweza.
Mm.
Akasema hapo sasa umeniuzi, umenikosea pakubwa sana.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa bibi. Mimi nikawa nimepani, nikamwambia sawa bibi, hata kama nimekukosea, wewe utabaki kwa bibi yangu na mambo ninayokuambia yatabaki kwa kama mambo kama haya. Mimi naondoka.
Mhm.
Nikaondoka kighafla pale.
Mhm.
Sasa cha kushangaza, nikaja nimelala usiku, kawa nimeota, yani kama nimeota ndoto, na mota yule yule bibi kaja amenionyesha vile vibuyu, afu kaja kanionyesha kuna rozari, yani sio rozari, yani kama ukufu fulani, kama sio ukufu, yani kwamba ni vidule tu fulani hivi.
Mm. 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 Mm.
Akasema hivi vitakuwa mali yako, na usipotaka
Mm. Mm.
nitakuondoa hapa, nitakupeleka sehemu ambayo usioijua.
Mm.
Umecheki?
Mhm.
Mimi kwa hiyo nikashtuka usiku.
Mm.
Nikashtuka, niliposhtuka nikawaza, baadaye nikalala. Nilipolala asubuhi nikaja kumwambia wife, nikamwambia bana, sikiliza, mimi nimeota yule bibi kaja kanikabidhi vitu fulani, kama kulikuwa na kibuyu, kulikuwa na pembe, kulikuwa na rozari, ushanga mmoja huu mkubwa kanikabidhi, na ilizi nyekundu, nyeusi, zipo, yani vitu vingi vipo kwenye ungo, ungo kama ungo.
Mm. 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 Mhm.
Umecheki?
Mhm.
Akasema hapa ukikubali, ananiambia mke wangu, ukikubali hivyo vitu ndo basi hapa lazima familia tupungukiwe.
Mm. Mm.
Umecheki?
Mm.
Basi mimi nikaona sala kawaida, na mimi nilivyokuwa nimeshika mshikamano wangu wa kusema kwamba sitaki hivyo vitu, ikabidi niachane naye.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa siku hadi siku, kati ya tumekaa siku mbili au tatu, ndio nikapata tena picha moja hivi.
Mm.
Sasa nikaonekana kwamba live natembea kwenye mizunguko yangu, natembea, nikamkuta yani bibi yupo, katokea bibi.
Mm. Mm.
Sijajua kwamba ametokea kushoto, kulia au wapi mbele.
Mm.
Katokea tu pale. Kasema kwamba mjukuu wangu umeshakuwa mkaidi, ninachokuelekeza hutaki.
Mm.
Sasa kuanzia sasa ukirudi nyumbani nitakupoteza, nitakupeleka na huko kujua mimi ndani ya siku 4, hilo hatajua mtu yoyote.
Mm. Mhm.
Umecheki?
Mhm.
Mimi ikabidi niwe na mawazo, najua kwamba muda wote saa yote sasa nikija nienda nyumbani naangalia watoto zangu, naangalia mke wangu. Sasa nifanyeje? Mtu kashakwambia.
Pale wakati amezungumza kukwambia hivyo kwamba atakupoteza, ulimjibu nini?
Mimi kwa kweli ndivyo alivyoniambia kwamba nitakupoteza. Kweli mimi sikumjibu kitu chochote. Sababu ilikuwa ni mamlaka yake ya kuongea, hakunipa hata nafasi ya kuongea. Alivyoongea, alivyomaliza vile, nitakupoteza. Na familia yako yote yeye hajui. Amepotea pale pale. Yaani kimazingira tu kutatanisha. Umecheki. Nikamwambia sawa. Mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Nikiangalia familia yangu, nikiangalia mke wangu, kwa hiyo inaonekana kwamba bado kuna vitu fulani vinaniumiza sana kwenye moyo wangu kichwani. Nikasema poa. Kweli usiku tumelala, nikawa nimeota ndoto. Yaani kama kuna mtu yupo konani ananiita. Nicheki. Mimi nikainuka kwenye kitanda, nilivyoinuka nikawa nimemfuata kwenye kona.
Hiyo ni kwenye ndoto unaota au sasa uliamka live?
Yaani hiyo sasa kama naota kwenye ndoto, yaani kama naoteshwa hivi. Umecheki. Nikatoka pale hadi konani. Nilipotoka kwenye kona pale ndio ikawa jumla. Nimepotea, yani ndio nimepotea pale. Umecheki. Sasa nilikoenda, yani sehemu moja kuna msitu mkali, alafu kuna bonde, yani kama kuna shimo. Huku yani huku mlima, kule mlima, msitu upo katikati. Kwamba hapo chini kuna bonde, yani bonde hilo ni, yani niseme ni bonde, yani ni bonde ndefu sana ambayo nikiwepo mule, mimi kutoka mule na kubu tatizo. Hadi kwamba mtu yani ye mwenyewe labda mwenyewe muhusika aliyoniweka mule ndo afanyeje? Anitoe. Umecheki. Mimi ikabidi kwamba nikubaliane na vitu ambavyo alivyovitaka yeye. Yani tuseme kwamba kama kanichukua pale kanipeleka kule. Sasa sina jinsi ya kufanya. Umecheki. Sasa baadaye huku nyumbani kuna mtu ambaye ni na yeye ni mchawi, lakini uchawi wake hamzidi yule bibi. Akaenda akampa taarifa mke wangu. Akamwambia, bwana, mume wako kachukuliwa, usione mume wako hayupo hapa, kachukuliwa kwa mazingira ya kutatanisha. Na amechukuliwa mpelekwa sehemu. Mimi sehemu hiyo siwezi nikakutajia, sijui. Huyu yule mtu anasema sijui. Lakini wewe kaa, ipo siku atatokea. Akikubaliana na mambo yale hawatarudishwa. Yeah. Sasa vitu vilivyokuwepo kule. Yeah.
Kabla ya kuingia kwenye hivyo vitu vilivyokuwa kule, uliniambia ulikuwa unaota, ndiko ambako yalitokea mazingira ukachukuliwa kona si wapi mpaka ukafika kule. Hiyo ni usiku umelala unaota, lakini kumbe ni uhalisia umetoweka.
Yani
Swali langu, nyumbani walijuaje pale ambapo wewe sasa haupo, yani uliondokaje nyumbani? Ni hivyo tu ghafla umeamka hamna alikuwepo ameyeyuka au ilikuwaje?
Ile ni kwamba alivyoamka, yani alivyoamka asubuhi, ndipo pale akanikuta kwamba kule kwenye kitanda pale kweli sipo. Umecheki. Na alivyoamka asipo pale, ikabidi asubuhi ndo aje huyo mtu ambaye na yeye kidogo ni mtaalamu, ndo ikabidi kwamba mwambie, bwana usimuone bwana yako hayupo hapa. Bwana yako akachukuliwa kwa mazingira 1 2 3. Inaonekana bwana yako alikataa uchawi, kwa hiyo amechukuliwa. Sasa hatujui huko anakoenda atakubaliana na vile vitu au vipi. Lakini angalia, muangalie. Akasema muangalie ndani ya siku 4. Atarudi au arudi.
Huyu mtu anaonekana anajua, alikuwa anajua. Sasa yeye ni mwanachama pia au ana ukaribu na bibi?
Ya, huyu ni mwanachama. Sababu unaposema kwamba mtu mchawi, kwamba lazima kwamba kuna mshirika mwenzake yupo pembeni anayejua yale mambo yote. Lakini kwamba mtu akitaka kukuonea huruma, mchawi kama mchawi akitaka kukuonea huruma, lazima aje kukwambia kitu kinachotokea. Anaweza akaja tu bwana akakwambia tu kimafumbo mafumbo, bwana kuna 1 2 3, sasa pale usipojielewa mwenyewe basi. Lakini ukijielewa kumbe kuna 1 2 3, ni hivyo. Lakini mke wangu alishajua kwamba yale mambo yanafanyaje, yametokea, na alisha kumsimulia simulia. Akajua tu kwamba ni kweli lazima huyu bibi ndo kama amemchukua. Anacheki. Basi ikabidi Ikabidi kwamba pale mimi nikae siku ya kwanza kweli yani nalishwa vitu vya ajabu. Kuna nyama inakuja pale ambaye hata sijui ya ng'ombe au ya nini sijui. Kwa hiyo nalishwa natapika, yani nilikuwa vitu vile nikilishwa vile vitu nilikutapika tu muda wote yani.
Nani alikuwa anakulisha?
Pale kuna watu ambao walikuwa kama vijakazi fulani hivi. Ndio wakuta wanaleta vile vitu yani kama vyakula vile, lakini kwamba vyakula vile ni nyama mbichi. Unacheki unakatiwa pale unakula kilazima. Sasa unajua kwamba kitu usichokizoea kula lazima kirudi. Au kitu unachokishangaa hiki kitu gani, ukitumbukiza tumboni lazima urudi. Hii ni mipango ya Mungu. Umecheki. Kwa hiyo nililishwa pale ndani ya siku ya kwanza, sikumuona mtu yoyote. Siku ya pili sikumuona mtu yoyote. Lakini bado nalishwa tu, yani nalishwa manyama yale, yani nalishwa hiki nini sijui unga huu wa sembe huu unakuja unawekwa pale, unalishwa, unabugia, unalishwa. Umecheki. Lakini nikaa bado mimi namuomba Mungu afu navumilia vitu vile, najua lini nitatoka. Siku ya pili ndo nikamwona yule bibi anakuja. Akasema, nimekuleta mimi, nataka ukubaliane na masharti yangu. La si hivyo, usipokubaliana na masharti yangu kwamba nitakutoa hapa na ukienda nyumbani wewe utakuwa marehemu. Sasa hapa nikasema nifanyeje? Akili yangu inanituma nifanyeje? Nikasema bibi, baba mimi naomba unisamehe. Kweli kwa haya yaliyokuwepo, kweli nilikuwa nayakataa, nilikuwa sijui. Ila sasa bibi, nipo moyo lazima nitakubali hivyo vitu.
Kumwambia utakubali.
Nitakubali hivyo vitu. Nje. Basi kakaa siku ya pili. Baadaye nikaona tu, yani siku ya nne yenyewe nikaona mwanga tu. Ule mwanga nikajikuta kwamba nipo tambalale kama tambalale hivi. Umecheki, ndo naelekea nyumbani sasa. Yani kama naenda shambani, njia ya shambani, nitoka nyumbani naenda, yani njia ya shambani, ikabidi nitoke hivi narudi nyumbani. Natoka mashambani narudi nyumbani. Umecheki. Nifika.